Naam, habari za kuamka na habari za kuendelea ndugu zangu wote kwa makini mnaonifuatilia. Basi tunamshukuru mwenye uwezo kuweza kutuwezesha, na leo pia ni katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama hujaungana na sisi, inabidi uweze kuungana na sisi ili uweze kujipatia masomo au uweze kujipatia vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavitoa tukiendelea kujifunza katika masomo yetu na katika vitu vyetu. Na kwa wale ambao mtakuwa mko mbali, labda unataka kuchunguza masuala yako, kutaka kujua nini na nini, basi kitu cha msingi unaandaa hela ya kuweza kuangalia. Unaweza ukaangalia swala lako kuhusiana na jambo fulani na kutatiza, na ukaweza kupatiwa majibu kulingana na jambo lako. Kitu cha kwanza kinachohitajika ni majina ya muhusika au mlengo wa kutaka kujua labda mambo ya kifamilia, ukitaka kujua masuala yako yenyewe, unataka kujua nini na nini uweze kukifanya ili kiweze kwenda sawa. Pia unaweza ukaweza kusaidiwa katika kile ambacho utakuwa umeweza kuangaliziwa katika masuala yako mbalimbali. Basi endelea kujifunza na kufuatilia katika masomo yetu na vipindi vyetu. Ukiwa na swali lolote, basi unaweza ukapiga simu na ukaulizia jambo lolote na ukazidi kujifunza mambo mengi mazuri. Kitu cha kwanza kabla hujafanya chochote, unaona masuala yako, unaona vitu vyako, unaona kile unachokifanya kinakuwa hakiendi sawa sawa. Kitu cha kwanza ni kufanya check up. Usikimbilie kuchukua madawa, kuoga mwili, kuosha, sijui kujifukiza, sijui kufanya vitu gani. Hiyo ni kupoteza muda. Kitu cha kwanza inatakiwa ufanye uchunguzi, tatizo linasababishwa na kitu gani na limeingia mwilini kwa sababu gani na kwa nini unakuwa katika hali hii, ili uweze kujua ni namna gani unaweza ukalitatua tatizo hilo ili ukarudi katika hali yako vizuri. Kitu cha msingi, usikimbilie kutumia dawa. Mtu anakushauri dawa hii, nenda kaoge, nenda kafanye hivi, jifukize, fanya hivi, kwa sababu uelewa wao ni mdogo. Huwezi kwenda ukatumia kitu bila kujua kitu hichi kimesababishwa na kitu gani. Unaweza ukakuta ni mizimu, unaweza ukakuta una majini, unaweza ukakuta ni uchawi, unaweza ukakuta kuna vitu vingine vinakusababishia mambo yako kutoenda sawa sawa. Lakini wewe unahangaika na kadawa kakipostiwa, wamesema kakuoga, kakufanya hivi, unafanya zero, unafanya zero. Mwisho wa siku anasema dokta, nimefanya kitu fulani bwana, mbona sijaona kitu hichi? Kumbe kitu ambacho umepewa maelekezo hakiko sahihi. Wamekudanganya. Sasa jifunze kuuliza kitu ukajua vizuri inshallah.